Chukua mfano, watafiti wanatuambia kwamba dhahabu ina tabia ya kubadilisha mpaka mwendo wa mtu, na ndio maana katika Uislamu dhahabu wakaharamishiwa wanaume kuvaa, kwa sababu wanaume hawatakiwi wawe madadadada, wanatakiwa wawe ni wanaume wa kisawasawa. Sasa wanawake pia kitabia yao wanatakiwa wawe ni laini, kwa sababu jinsi ya pili ya kiume ni khashin, yani ni ngumu ngumu na mwenye nguvu, huku jinsi ya pili ambaye ataenda kutangamana naye yatakiwa iwe ni tofauti na hii jinsi ya kiume. Yani ulaini ni tabia ya kike na ugumu ni tabia ya kiume, ndio maana tukaruhusiwa kuoana. Sasa unapotoka kwenye tabia ya kibinadamu ukataka kumuozanisha, yani mwanamume amuoe mwanamume mwenzake kigumu na kigumu, na huku mwanamke amuoe mwanamke mwenzake laini kwa laini, hakuna natija. Ni israf ya kupenda maasia imepita mipaka.